Hodi hodi kina Seuta hodi. Mwasa Mwikunja mtambukio na Dehamazi. Nunduzezeta mkuu kalikachayo hondo hondo mlezi wa wana. Leo mimi nimekuja hapa kama mlivyosema, leo siku ya maombi, na mimi nimekuja kuomba, na zawadi zenu nimezileta hapa za maombi. Mimi mjukuu wangu nampenda sana. Sasa kama kafa kifo cha Mungu sina jinsi, lakini kama kifo cha binadamu tu kamkusudia kamuua mjukuu wangu, na kuomba Mwenyezi Mungu nirudishie mjukuu wangu. Nampenda, nampenda sana mjukuu wangu.
Mjukuu wako ana nafasi ya kurudi tena duniani, lakini hawezi kurudi kwa miaka aliyokufa nayo. Atarudi kwa umri aliyokuwa nao kwa sasa, lakini hataweza kuwa mwanadamu wa kawaida. Unapaswa umchunge ili asije kuleta maafa kwa wanadamu dhaifu.
Mizimu ya Seuta.
Mtoto wa mzimu anarudi kulipa yote.
Amesharudi, amesharudi, amesharudi.
Asante, asante mizimu ya Seuta. Nimesikia, nimesikia, nitampokea mjukuu wangu.
Wewe mtoto, wazazi wako wako wapi? Baba yako na mama yako wako wapi? Sasa hapo hata anijibu, sijui ananichukulia kama ubao. Ah, don't worry. Sasa mimi nakuchukua na kupeleka kwangu, sawa? Afu ukipata wazazi wako utawachukua, utaenda nao kwenu, sawa? Haya, nyanyuka, simama, twende. Simama, simama, nifuate, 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 nifuate. Haya, nifuate, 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 nifuate. Unaona kama maisha yangu, maisha yangu. Twende, twende.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizima.
Hii dawa utamwekea kwenye uji.
Kwenye uji.
Alafu na hii hapa nyingine utamwekea kwenye maji yake ya kuoga.
Maji ya kuoga.
Eh. Sasa wewe mbona unakuja mbio mbio bila taarifa?
Unataka tutiane aibu? Haya, tatizo ni nini sasa?
Wewe acha tu. Mjukuu wa mzee Msisiri hayupo. Nimetafuta pote, nimezunguka kote, hayupo. Na naona kabisa katika ulimwengu wetu hayupo. Yuko kwa mbali, katokomea.
Lakini nilikwambia hakikisha unamtunza yule mtoto. Kwa nini umempoteza?
Nimemtunza sana, lakini sijui mzee Msisiri.
Hakikisha unampata.
Sawa.
Mjomba. Mjomba. Umepatwa na nini mjomba? Amka. Mjomba amka. Umepatwa na nini mjomba? Mjomba umepatwa na nini? Amka. Mbona hivyo mjomba? Mjomba. Niambie umepatwa na nini? Mjomba.
Welcome for me house.
He, we mwanaume, umefanya mara yako huko nje, umeona itoshi, umeamua uniletee mtoto humu ndani. Huyu mtoto ni nani na umemtoa wapi?
Aku, mke wangu mimi sijafanya umalaya. Huyu mtoto mimi nimemuokota huko huko, nimemuokota.
Yaani mtoto anaonekana kabisa anasoma shule ya hela huyu mtoto. Kumbe ndio maana muda mwingine unarudi hauna hela, kumbe kuna mtoto unamsomesha, si ndio?
Mke wangu, yani mimi wakati natoka kule kilabuni, nimepita kumachakani, nikamsikia mtoto analia, "Wa wa," nikajiuliza huyu mtoto ni wa nani? Nikamkuta ni huyu ndio yuko analialia, nikabidi nimchukue nimlete hapa. Sasa mke wangu, huyu nimemleta hapa ili asikilize siku hizi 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 hizi. Akiwapata wazazi wake anaondoka nao, wala mimi sio mtoto wangu huyu.
Siku 3 nakupa siku hizo 2. Huyu mtoto wako sitaki kumuona humu ndani. Nadhani umenielewa.
Wewe ndio.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo akacheka gizani, akamtoa kafara.
Karibu.
Yaani wewe unajifanya mjanja sana, si ndio? Eh?
Ujanja gani tena huyu jamani?
Ujanja wa nini tena? Yule mtoto yuko wapi? Nyumbani kwangu hayupo. Na najua yuko humu ndani. Na wewe ndio uliyemchukua. Yaani unanizidi mimi ujanja, si ndio?
Nenda kamchukue. Wewe si umekomaa, ingia ukamchukue. Mtoto mdogo sana wewe.
Ni macho yangu au naona vibaya? Wewe. Hebu acha, acha, njoo. Njoo.
Umemwachisha mtoto asioshe vyombo, unataka kuosha wewe?
Sasa mke wangu, huyo mtoto mdogo unamwonyeshaje vyombo hivyo? Unashindwa atakuwa na huruma hata japo kidogo.
Na hizo nguo ni za nani? Si ulisema mtoto atakaa siku mbili?
Mke wangu, huyu hizi nguo nimemchukulia huyu mtoto avae na yeye kidogo, abadilishe hizi kumfomu za shule hizi, na yeye apendeze japo kidogo.
Hiyo hela unayemchukulia mtoto nguo, kwa nini usingenichukulia mimi vijola? Niwe navaa napendeza mke wako kuliko kuvaa mshati yako.
Mke wangu, na wewe siku nyingine nitakununulia vijoro na upendeze.
Nimesema huyu mtoto simuhitaji, mrudishe ulipomtoa.
Basi usijali mke wangu, twende basi ndani na sisi tukatafute wa kwetu.
Huyo mtoto mamake yuko wapi?
Inawezekana labda kaenda dukani.
Sasa anawezaje kuondoka na kumwacha mtoto katika hali hiyo? Yaani mara 10 bora hata angeondoka naye tu.
Wewe jamaa vipi wewe? Sasa angalia sasa ushamwaga hayo maji. Umesukuma hayo maji, mimi nakaaje hapo? Au nakulaje eti chakula mshikaji wangu? Mimi kila siku ndio maana nakwambia mshikaji wewe unaniuzi, mimi sikutaka katika hii nyumba bwana. Uondoke bwana.
Mume wangu, kwani kuna nini?
Kwa hiyo shida hapo uioni. Kakako kamwaga maji, kamwagia mkeka. Anajua mimi nimenunua bei gani huo mkeka?
Sasa mume wangu, hivyo si ni vitu vya kawaida tu.
Vya kawaida eh? Vya kawaida kwa sababu ununui wewe. Ndio maana unaona vitu vya kawaida. Huyu ni Ayusho. Mimi sitaki hata kumuona hapa. Uondoke.
Amekuja nyumbani akiwa na mtoto, anasema amemuokota. Hasa kinachonishangaza, yule mtoto amevaa uniform. Bado najiuliza amemuokota kweli ama ni mtoto wake.
Kwa hii migumegume ya siku hizi, hiyo inaonyesha dhahiri ni mtoto wake. Yaani mikopo inauza gari ache kuokotwa akaokota watoto. Basi ingekuwa hivyo tungekuwa tuzai, tunapita tu tunaokota watoto. Ha! Shoga yangu, cha kukushauri hapo, uwe mtoto wa kwake zibua. Kanyaga tena zibua haswa, tena mzibue kutwa. Akirudi tu babake ndo pale unamtimba kwelikweli, akikasirika wewe ni mwanae. Wewe kitoto cha kulelea watoto yatima.
Nashukuru sana shogangu kunipa ushauri mzuri, nitalifanyia kazi. Maana sina raha na ndoa yangu.
Eh.
Haya shogangu, ngoja mimi nirudi nyumbani.
Haya, poa, kuwa na amani, kula ugali kupite. Haya, mimi sikusindikizi.
We Mabala we. We Mabala kichwa maji. Wewe. Yaani wewe kila siku kucha kukicha na pombe jamani.
Kwani wewe Kiswahili ni kigumu? Nishasema hivi, kichwa maji silitaki.
Tuachane nayo we baba. Nimepita nyumbani kwako hapa sasa hivi. Kitu nilichokutana nacho.
Unamfuma mke wangu na mwanamke, eti na mwanamke na mwanaume.
Hebu tuliza akili zako za pombe wewe. Nisikilize vizuri. Sijamaliza kuongea una shadadi ya maneno. Nimetoka nyumbani kwako sasa hivi. Nimekutana na kile kitoto kile unachoishi nacho. Kile kitoto sio kitoto cha kawaida. Umenielewa? Mimi ndo nakwambia acha dharau. Yule mtoto sio mtoto wa kawaida.
Wewe yaani maajabu, maajabu ashindwe kwa nayo mdudu aje awe nayo mtoto.
Sasa nisikilize. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kama umeshindwa kunielewa baba, basi.
Yaani wewe kama unamtaka yule mtoto useme masuala mtoto wa ajabu anapua kama nini, sitaki tena, koma kuja kwangu. Najua tu binadamu Mna wivu na husuda na kinyongo juu. Nione na kilemba chake kama mfagio wa kuzimu. Sura na kama mnamtaka yule mtoto mmemkosa. Mbwa nyie.
Wewe mtoto, umeosha vyombo au umekaa tu hapo unacheza? Hebu nenda katoa vyombo ndani uoshe. Au nisikie? Si ndio?
Wewe. Yaani unashindwa kuwa na huruma hata na mtoto. Pole, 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 pole. Huyu ni kama mwanao, lazima umpende. Na wewe ukizaa wa kwako akamfanyiliwa hivyo hivyo, wewe utajisikiaje? Pole.
Na hapo bado ndio kwanza nimeanza.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo akacheka gizani, akamtoa kafara.
We mtoto, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo chukue pipi. Pipi.
Wewe nyoka, eti wewe nyoka. Wewe mzee, unafanya nini hapa?
Mimi sio nyoka, mimi binadamu. Nilikuwa napita njia tu, nimemwona binti pale ndo namsalimia.
Sasa baba, kwa maana sisi tumeweka watoto wa kufresh mind, wewe unataka kumuiba, si ndio?
Hapana, hapana, mimi sina nia hiyo.
Hauna nia hiyo wapi? Wewe ni mwizi wewe, wewe ni mwizi.
Mimi sio mwizi, napita tu hapo mara moja, naelekea na safari zangu. Sasa hapa namsalimia tu.
Nikuulize, unajitaka ujitaki?
Mimi najitaka.
Unajitaka ujitaki?
Mimi najitaka.
Nikokotee mawe?
Hapana.
Sema nikokotee mawe.
Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Mimi sina nia mbaya, na ilikuwa nataka nimpe pipi yule mtoto.
Leta baba, leta, leta. Aya, nakwambia hivi, nakafumba macho, nikifumbua nisikuone hapa.
Asante.
Toka, toka, toka.
Asante.
Nione mtu mwenyewe unakuwa una miguu kama mlingoti, unatetema tetema tu. Tena wewe hii pipi hajamwekea supu, labda tuionje. Na wewe umekazana unacheza cheza hapo, watakuiba. Muone.
Maisha yanayopitia mwenzako ni magumu sana. Kumbuka wewe ni mzazi mwenzako, na changamoto kwenye familia zipo na katika ndoa pia. Hebu kaa na kutafakari maisha yanayopitia mzazi mwenzako yakoje. Anapitia maisha magumu sana. Ombi langu mimi kwako ni moja tu, naomba mrudie mzazi mwenzako.
Huna mke? Huna dada? Kwa nini usimchukue dada yako ukamuozesha akaenda kuishi naye? Wewe si baba huruma? Mchukue dada yako muozeshe ishi naye.
Shemeji, haya unayozungumza, laiti kama ingekuwa ni wewe unapitia changamoto hizo, sidhani kama ungefikiria hicho kitu. Hebu kaa na kutafakari jinsi gani yule mtu anavyoteseka.
Wewe nisikilize vizuri. Kama unaziona changamoto anazopitia ni kubwa sana, na wewe baba huruma, chukua ule mtaila kaishi nao wewe nyumbani kwako. Sawa? Sihitaji mimi uniletee utumbo nyumbani kwangu.
Na siku nyingine ukiwa unakuja hapa uwe na vitu vya msingi vya kuongea. Sio unaniongelesha utumbo utumbo eti shemeji va. Sitaki.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Lakini kaa tafakari nilichokuelekeza.
Nitafakari kitu gani bwana? Nenda. Usinipigie kelele unaniletea nuksi. Hebu kwendaga kwanza. Hebu pita hapo nenda. Mtu mweusi kaa lami. Hebu ishia bwana. Wengine si vitu kuharibiana siku.
Wewe nimekwambia uondoke ndani ya mji wangu. Ondoka ndani ya nyumba yangu, sitaki nikuone kabisa. Sijui umenielewa? Sitaki nikuone kabisa.
Lakini mume wangu.
Lakini nini na wewe? Una ndugu? Si umchukue ukampeleke kwa ndugu zako wengine? Wewe vipi bwana? Wewe amka uondoke. Tena naona kama unanichanganya. Ondoka hapa. Sitaki nikuone hapa.
Akida, kwa nini unamtesa hivi?
Wewe una nyumba? Una mji? Mchukue ukaishi naye kwako.
He, yani kitoto chenyewe ndio kinachokunyima amani hiki. Ha!
Ndio iko huko shoga yangu, kinachoninyima raha ndani ya ndoa yangu.
Ha! Sasa hiki unakichukua tu hiki. Hebu njoo mtoto, nakitingisha hiki ukikivuta
Wewe ndio nilikuwa nakutaka.
Mtoto wa mzimu anarudi kulipa yote.
Kuba babake. Wewe mwanangu, unakula wali nyama kwenye mjengo wangu? Wali nyama? Wewe mlemavu? Ah, leo utaniambia. Wewe
Wewe unafanya nini hapa? Hapana nini? Kumana wewe unataka kumuiba mtoto wangu, si ndio? Kwani nyewe wazee mna nini nyie? Yaani sijui hao wazee wa siku hizi sijui wapoje. Kwa maana nyewe wote mnataka kumuiba mtoto wangu, si ndio? Yaani yule mzee alitaka kumchukua na wewe tena unataka kumchukua vile vile. Si mzee wa kwenu. Unanaka nako. Nimeshakwambia kila tutakapoenda unanifuata nyuma. Umekaa tu hapo unacheza cheza tu pasina sababu. Na mkajipange, mmetukosa. Njoo hapa twende. Njoo, unajivuta vuta nini na mkunula nini meno yako hapa. Twende huko nyumbani. Unabaki unajibakiza bakiza nyuma. Pita hapa, twende nyumbani.
Mamba yose yoyo yose yoyo mamba mazi mamba mazi yose yoyo yose yoyo.
Kuna uzuri?
Uzuri upo kama haupo. Nimekutana na nafsi ya mjukuu wa mzee Msisiri, lakini yule anaonekana bado ni mfu, hajakuwa binadamu kamili. Alikuwa na yule ni babake yule mlevi yule.
Ina maana kama hiyo nafsi ipo huku duniani na ameuvaa mwili wa mtu, ni dalili tosha kwamba mzee Msisiri hana muda mrefu atafariki, kwa sababu ili mradi uweze kurudisha mtu aliyokufa tayari, lazima utoe nusu ya miaka yako iliyobaki. Na kwa hicho kitu ambacho unasema bado hajakamilika kuwa binadamu kamili, ina maana mzee Msisiri akikamilisha hilo swala tu, na yeye pia atakufa. Sasa sisi natakiwa tuwahi kabla mzee Msisiri hajakamilisha, ili mradi tuweze kumpata huyo mtoto.
Inawezekana.
Usije ukakosea sasa hivi.
Kwa safari hii sintoweza kufeli. Itabidi nijitahidi mpaka tumpate.
Mamba hanyile mazi, mamba hanyile mazi. Yose yose yo.
Ase, sirudi tena maneno, naomba uondoke.
Akida, wewe binadamu mwenye roho gani?
Mimi nina roho ya kiume ndio maana natafuta. Wewe mwenye roho ya kike mchukue unaenda ukamnyonyeshe.
Akida, kumbuka huyu binadamu kama wewe. Changamoto anazozipitia hata wewe kuna siku utakuja kuzipitia. Haya unayopitia wewe sio kama kapenda. Na wewe pia ipo siku utakuwa kama huyu. Tuondoke.
Oya babu, hayo maneno tu hata kwenye kanga yapo. Untishi kwa lolote, nenda nayo huko kilema wako. Tena mlemavu ndo sitaki kabisa nikuone kwenye mjengo wangu hapa. Mbwa wewe.
Mama, kuna usalama? Usalama upo. Nimeota njozi mbaya sana leo.
Njozi gani hiyo? Twende tukakae kwanza unipe habari ya hiyo ndoto.
Nimeota nimeenda kwa rafiki yangu nikakuta mtoto pale aliyemwokota mume wake. Yule mtoto nikataka kumpiga kibao, kanidaka mkono. Kaniambia, ehe, wewe ndio nilokuwa nakuhitaji.
Ni rafiki yako gani huyo?
Anakaa hapo mbele kwa yule mlevi, ni mke wa yule mlevi Mabala.
Hilo swala ndo nimetoka kuongea na mkuu. Yule mtoto ana nafsi, na hiyo nafsi ni ya mjukuu wa mzee Msisiri, na tusipofanya haraka kabla ya mzee Msisiri hajafanya tambiko, huyo mtoto tutamkosa. Mkuu kanituma na mimi pia nakutuma, popote muonapo huyo mtoto mchukue haraka iwezekanavyo. Sijui umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo akacheka gizani, akamtoa kafara kwa tamaa ya duniani. Kilichoondoka hakipotea, roho ililia, haikukubali kufa. Mbingu zikanyamaza, ardhi ikasikia kilio cha mtoto kilichojaa majonzi. Mimi ni nani? Damu au kivuli? Nilirudishwa kwa nguvu za gizani.
Hapa ndipo rafiki yako anapokaa. Msaada wangu umeishia hapa. Ila nataka nikwambie jambo moja. Kule usirudi tena. Maana utakaporudi watakuua. Sio kama umeelewa vizuri. Kama umeelewa, lizingatie hilo.
Karibu. Karibu. Okay. Shoga yangu, eti shoga yangu, rafiki yangu. Welcome for this house. Karibu, karibu ukae, karibu ukae. Yaani hiyo nyumba yangu hata ukisema waje wana kijiji wote waje wakae, haina shida. Mungu atafanya nyumba yangu itakuwa kama safina. Karibu ukae, wala hata usiogope, usione mashaka wala usiwaze, maana hata hapa kuna katoto kanakaa hapa hapa, nilikachukua na kenyewe kanakaa hapa hapa. Welcome, karibu.
Huyu ni nani?
Kwani wewe huyu hapa umjui?
Shida sio kumjua. Shida hapa amefuata nini?
Mke wangu. Mke wangu. Shida nini? Hebu kaniwekee chakula nile bwana.
Mume wangu, sijapika.
Hujapika? Hujapika na kila kitu kipo ndani? Kitu gani kimekufanya mpaka usipike?
Na mawazo mume wangu.
Kuna mawazo? Kwa hiyo kuna mtu unamwaza kunishinda mimi, si ndio?
Hapana.
Ndio maana unashindwa kunipikia mimi chakula. Basi subiri, dawa yako ipo. Haya, nenda kwa wewe anayekufanya uwe na mawazo.
Hamna mume wangu.
Hamna nini?
Mungu nisamehe.
Nikusamee kitu gani?
Nisamehe.
Nikusamee nini? Nenda kwa wewe anayekufanya uwe na mawazo. Kenge.
We nani? Wewe. Wewe. Nani? We mzee wewe. Sasa we mzee, siku ile nilikukuta nyumbani nikakufumania, ukasema kwamba umekuja kumsalimia huyu mtoto, kumbe lengo lako lilikuwa ni kumuiba eti.
Hapana. Mimi nilikuwa nataka kwenda kumnunulia vitu pale dukani juisi. Huyu mtoto najua mimi nampenda sana. Nikimkuta pale nakumbuka mbali sana.
Unampendaje huyu mtoto? Sio uzao wa kwako. Una manini nini umeyauza wewe? Sio uzao wa kwako wewe. Ah, kumbe we mzee ndio mwizi eh? Sasa leo ngoja nikuoneshe kazi. Kipi kilichomtoa kanga manyoya kudadedeki. Ngoja, maana unakuona unanengeneka na familia yangu. Nikuoneshe. Kwa maana umenikimbia eti. Uko wapi? Uko wapi? Ah, sawa. Baba, hii ngoma bado mbichi. Inadai dakika 90. Sawa. Usi unajifanya wewe nanili, tutakutana. Sasa na wewe nishakwambia kaa nyumbani utulie, umekaa unacheka cheka tu. Kaone. Aya, kwenda ukutane nyumbani. Pita huku. Unajifanya hujui njia wakati alikuwa amekushika mkono. Twende, pita hapo.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo akacheka gizani,
We Lami, we nani?
akamtoa kafara tamaa ya duniani.
We Lami.
Kilichoondoka.
Sasa baba, unajua wakati natokea huku hivi nilikuwa nakuangalia na kumulika mulika, kumbe naona tu shati hilo linakuja hivi, kumbe ni mtu. Hebu cheka kidogo, kumbe ni mtu. Sasa baba, tuachane nayo. Mimi hapa nyumbani kwangu na familia, sawa, na mke wangu na bwana wangu na jamaa mmoja yule rafiki yangu na mtoto mdogo, ndio ambao nakaa nao pale nyumbani. Sawa baba, lakini sasa sijui sasa hivi ni ibilisi gani amenipitia mimi, hela yote kilabuni imeisha, na sasa hivi mke wangu ananisubiri ataenda kuniua. Sawa, sasa nilikuwa naomba uweze kunichangia chochote kitu ili niweze kupitia chochote kitu tena nipeleke nyumbani ili niweze kupona.
Aha, sawa. Mimi nitakusaidia kidogo nilichokuwa nacho, kwa sababu najua changamoto ambazo unazipitia kwa sasa hivi. Hilo sio tatizo.
Baba, hicho kwa Mungu kikubwa, hicho kwa Mungu kikubwa. Baba Nyerere, Mungu akubariki hivyo hivyo.
Amina.
Asante.
Sawa. Wewe huku unaenda wapi? Nyumbani kwako si huku?
Baba, naenda tu kuwasalimia kilabuni mara moja.
Kilabuni tena?
Watoto, hela kununua juisi umepata wapi? Eh? Kumbe mimi naweka pesa zangu ndani, unachukua unaenda kumlea mpumbavu juisi, si ndio? Kila siku nagombana na mume wangu kwa sababu yako wewe. Eh? Sasa twende nikakuonyesha.
Hapa ndo pa kumchukua hapa, alafu yuko peke yake anacheza hapa hapa. Nikimkosa hapa simpati tena.
Mama, kuna shida?
Hapana.
Kuna tatizo?
Hapana, hamna.
Haujaumia mamangu?
Ah, sijaumia.
Hakuna shida yoyote.
Hamna shida. Hamna shida, hamna shida. Hamna shida. Setebe! Setebe! Mkuu.
Vipi?
Mkuu, nimeshindwa. Yaani yule mtoto ana nguvu za ajabu. Nimemshindwa kabisa. Uwezo wangu wote nimeshindwa.
Wewe si ulisema kwamba sasa hivi unaweza kufanya bila kufeli?
Nimesema lakini nimeshindwa. Yule mtoto ana nguvu za ajabu.
Sijawahi kuona. Yaani na uwezo wangu wote nimeshindwa.
Unatengeneza picha gani kwa watu ambao unaongoza?
Sawa, mimi ni kiongozi lakini nimeshindwa. Nafanyaje sasa?
Huyo mtoto yuko wapi?
Yuko kwao.
Hebu twende.
Twende. Nyumba hiyo.
Mmekuja kufanya nini hapa? Na wauliza mmekuja kufanya nini hapa? Ina maana ninachouliza mmesikia au ni dharau?
Mtoto wa mzimu anarudi kulipa yote.
Wewe nani? Wewe. Wewe nani? Wewe. Hebu njoo huku. Unapenda kukaa tu nje, watakuiba. Kacheki. Toka amekuja. Pita huku.
Umeona? Umeona? Ngoma nzito.
Unajua kwa nini pale tumeshindwa? Yule mtoto pale alipo ana nguvu kubwa sana. Maana kwa sasa hivi anasimamiwa na mizimu. Sasa inatakiwa sisi hapa situfanye kumwahi mzee Msisili kabla hajakamilisha. Kwa sababu kama atamaliza, mtoto atarudi kwenye hali yake ya kawaida na atakuwa na nguvu za ajabu sana. Na sisi pia tutamshindwa. Na wakati huo atakuwa tayari ameshajua kwamba sisi ndo tulimuua. Inatakiwa tufanye kitu kimoja. Inatakiwa tumpate, alafu tukamuue tena kikawaida.
Tunamuua tena?
Na kwa kiuchawi hatumwezi. Inatakiwa tumtumie mtu ambaye yupo naye karibu. Sasa kuna jirani yote ambaye unamjua unaweza ukamtumia?
Hapana. Labda nitajaribu kuuliza. Kuna jirani mmoja hapa ambaye na mashaka naye kwamba anaweza kumjua. Yaani ambaye namwamini, ili asiende akasema kwa watu wengine kwamba nilikuwa namuuliza.
Sawa. Ukifanikisha ni taarifa nijue nafanyaje.
Sawa mkuu.
Visa. Visa mwanangu.
Abe mama.
Mbona umejiinamia sana mwanangu? Hata mboga yenyewe humenyi. Eh? Bado una mawazo ya mumeo mwanangu. Mumeo yule hajakupa talaka. Kwa hiyo siku yoyote lazima aje akuchukue. Atakufuata utarudi nyumbani kwako. Eh?
Hapana mama. Mimi siwazi kuhusu mume wangu. Nawaza kuhusu kaka. Ana mpaka sasa hivi hata sijui kaka yuko wapi na ana hali gani.
Mwanangu, hilo ulisema hata mimi mama yako kwa kweli linanipa wasiwasi. Tena linanipa mashaka makubwa. Na nina uchungu mkubwa sana wa mwanangu. Mwanangu sielewi huko aliko anaishi vipi. Sielewi mwanangu anakula nini. Sielewi mwanangu atarudi lini. Kwa hiyo mwanangu,
Ulichosema wewe hata mimi mama yako kusema ukweli kimenigusa sana. Lakini sasa nikwambie kikubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Wewe na mimi tumuombe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kubwa kwetu sisi, lakini kwa Mwenyezi Mungu dogo. Iko siku kakako atarudi.
Sawa mama, nikuelewa.
Haya, sasa mimi naenda, usiwe na mawazo tena. Si umenielewa mwanangu?
Sawa mama.
Haya, asante mwanangu.
Vipi ndugu yangu? Mbona upo katika hali hii? Una njaa? Sasa mimi nilikuwa sio mkaaji. Nilikuwa napita tu mara moja, nikaona bwana nije nikusalimie. Lakini kwa hali uliokuwa nayo mimi nitakusaidia. Hiki ni kiasi kidogo. Ila ninachokuomba ujitahidi ujikongoje uende dukani ukapata chochote kitu. Sawa ndugu yangu. Shemeji za saizi.
Una hazi ya kuwa na yeye wewe. Nyauba.
Yaani hizi nywele uweke tu dawa, maana zinaniumiza vidole hatari.
Weke dawa ni haribu.
Basi mimi hapa nitakuwa sikusuki. Wewe ndio kwa mama Kisimpite ukawa unaenda kusoka.
Baba Ndonga unasuka. Hii ni maajabu. Mungu Baba tusamehe. Ehe, mwenzetu, maana unapokuwa unasuka hivyo lazima kuna jina unaendana nalo. Tuambie mwenzetu, unaitwa nani baba? Abdalla, Juma, Juma, Ashura, Fatuma, nani Pisi. Hii ni maajabu. Sasa au mwenzetu, unachokitafuta utakipata. Yaani na hiyo sura yako ukisuka unakuwa kama vile kile kizazi cha gorila. Cha gorila. Au baba, au mwenzetu umeleft group.
Unasemaje wewe?
Nakuuliza umeleft group?
Jamani, wewe Ndonga, jamani usimpige wewe mlevi watu, utapata kesi wewe. Mwenyezi Mungu, yani mtu umelewa, mwili ushaoza na pombe, alafu bado unachokoza watu. Niingie zangu ndani, sitaki hata kesi ya mauaji.
Wewe niachie.
Wewe mtu anajiweza, wewe tunajiweza.
Niacheni,
Macheni, macheni, macheni.
niacheni, niacheni, niacheni. Wewe nini wewe mtu mwenyewe unasuka? Nishike, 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 ni wapi? Ni wapi? Ehe. Unasema nini? Nini? Tanzania na kuogopa mtu mwenyewe. Muone. Nawe toka huko.
Au tukuache uende.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo akacheka gizani.
Mjomba, mimi nimekuita hapa, nimekuita unilindie nyumba yangu, mimi natoka.
Kwa unaenda wapi mjomba?
Mjomba, natoka tu kidogo, ila usitoke hapa mpaka mimi nirudi.
Sawa.
Ruhusa yako wewe ya kutoka hapa mpaka ukiniona sura yangu, lakini kama ukiona mimi sijarudi, wewe ubaki kunilindia vitu vyangu, unilindie na nyumba yangu.
Sawa mjomba, nakusubiri usichelewe kurudi.
Asante, asante, asante. Nakuomba mjomba wangu, vyakula nimekuachia ndani kidogo, wa kuanzia anzia siku mbili hizi, sichelewi, nitarudi.
Sawa mjomba.
Ay, mjomba, nakutakia maisha mema, ukae kwa usalama na nitakukuta salama tu, maanake njia hii watu pilika pilika, usione oga mjomba wangu, sawa?
Sawa.
Haya, asante.
Kwa hiyo katika tembezi lako, hebu kuwa makini, uwe na tahadhari. Hali ni mbaya mno. Ndugu yangu, twende. Mwenzangu. Mkuu, mzee Msisiri anaondoka na unaonekana anaondoka nje ya kijiji hiki na ana begi kubwa, nadhani hatarudi.
Nini? Sikiliza. Kama mzee Msisiri anaondoka nje ya mji, basi huyu anakwenda kumtafuta mtu wa kumfanyia tambiko lake. Sasa inatakiwa sisi tumzuie kabla hajafika huko. Hebu fanya haraka.
Sawa mkuu.
Fanya haraka.
Sawa.
Vipi huko? Sijafanikiwa kumuona.
Mnampotezaje sasa? Kwa nini mumpoteze? Hivi hamuoni uzembe gani mnaofanya nyinyi hapa? Mngejua gumu hili swala, mngejua kitakachokuja kutukuta baadaye, wala msingekubali kumpoteza. Sasa nisikizeni kwambieni. Hakikisheni mnamtafuta popote pale, hata nje ya hichi kijiji, na mnampata.
Sasa tunafanyaje?
Hakuna cha kufanya. Haina jinsi, tumfuatishe tu mkuu kama alivyotuelekeza.
Sasa tutatembea mpaka mwisho wa dunia. Twende.
He. Wewe mtoto, aliyekuruhusu uchukue chakula changu nilichopika kwa mikono yangu na kumpatia huyu mlemavu ni nani? Wewe si mwanaume wewe? Unashindwa kwenda kutafuta kazi ukapata pesa ukajilia? Eh? Kazi kujiegeza kula chakula cha mwanaume mwenzio. Muone kwanza. Lo! Lione kwanza. Yaani mimi naongea, yeye bado linaendelea kula. Bora chakula changu nikatupa ama kumpa paka kuliko kuwapa nyinyi mitu miwili mkakitia nusu chakula changu. Kula sasa. Kuleni.
Kwa hiyo tunafanyaje mama? Maana tumehangaika kumtafuta huko kote. Tumeshindwa kumpata. Mpaka sasa tumechoka ujue.
Kwenye hili hatustahili kuchoka. Labda hakuna kitu ambacho nilikuwa sijakwambia. Huyu mjukuu wa mzee Msisiri ambaye tunamhangaikia mpaka sasa hivi ni mtoto wako wa kambo ambaye ulimtoa kafara kipindi kile.
Unasemaje mama?
Ndio hivyo mwanangu, kama hatutafanikisha jambo hili kwa wakati, yatakuwa matatizo makubwa kwetu sisi, na ndio maana unaona tunalihangaikia. Sasa sikiliza nikwambie, mimi naenda hivi, wewe nenda kwa mzee Msisiri. Huenda mzee Msisiri hajaondoka, karudi, huenda anataka kutuchezea sisi akili.
Sawa, nimekuelewa. Ujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba.
Vipi, kuna kitu unahitaji labda?
Amna, nilikuwa namuita mjomba wako. Nimeita sana. Sasa kimya, sio amelala, sio hayupo.
Umeita? Hapa mjomba yuko muda mrefu sana na sijui atarudi lini. Kwa hiyo kama kuna maagizo yake, we nipe tu nitamfikishia.
Nataka nionane naye mwenyewe. Nitaongea naye mwenyewe, usijali.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo akacheka gizani, akamtoa.
Habari yako? Aya, wasalimie. Mkuu, nimeshapata njia tayari.
Ni njia gani hiyo?
Unamkumbuka yule Gamu ambaye tulimuua mtoto wake na yeye tukataka kumtoa kafara ikashindikana?
Ya, namkumbuka.
Sasa yule anakaa na yule mtoto bila kujua kwamba yeye ni mwanawe. Sasa tutatumia udhaifu wake huo huo ili tuweze kumpata yule mtoto.
Bingo. Yaani katika siku zilizonifurahisha, leo umejua kunifurahisha. Sasa hilo jambo niachie mimi. Nitajua nafanyaje mpaka nampata huyo mtoto. Kwa hiyo wewe kwa sasa unaweza kupumzika tu. Mimi nitamaliza huo mchezo.
Sawa mkuu, hata mimi nimefurahi, yaani mpaka nasikia kiu na naomba maji ninywe tu nipoze koo.
Yana dawa hayo.
Kwani dawa ni sumu? Nakunywa tu.
Odi. Mama. Mama.
Oh. Vipi? Karibu.
Asante. Za saizi.
Salama, karibu.
Asante, nilichokutana nacho leo.
Nini tena tunaanza kutishana mchana huu?
Nimekutana na yule mume wangu na kale katoto mnachokisemea.
Oh, kumbe ndo hilo. Hata mimi leo nimekutana nao na nimetoka kuongea na mkuu swala hilo hilo. Na unajua nini kizuri zaidi, yule mtoto na yule baba wanakaa nyumba hii moja na hawajuani, na tutatumia udhaifu huo huo ili kumpata yule mtoto.
Oh, basi sawa.
Mama.
Malaba, ujambo?
Jambo.
Naona uko na anko. Anko. Nakutania tu ndugu yangu. Ah, naona unakula vitu vigumu mchana huu. Bila shaka hiyo ni njaa, sivyo? Ah, sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Maisha yako unaishi pale nyumbani mimi nayafahamu sana. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nikusaidie kidogo kupata chochote kitu ambacho kitakuwa na umoto moto kufanya utumbo wako kuwa laini kabisa. Na tutakuwa tuna maongezi kidogo tu. Utamwacha tu mtoto hapa twende sisi. Anko.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama.
Sasa nisikilize nikwambie kitu kijana. Kwa yale yote ambayo tulikuwa tumeongea, wewe nenda kayafanyie kazi, alafu hakikisha yule mtoto unamletea. Na kuhusu hiki kitu ambacho umekipata leo, hebu nenda kakifurahie, kale kwa kuenjoy. Na kama itatokea ukawa unahitaji tena muda wowote ule, njoo pale nyumbani kwangu, mimi nitakupatia. Sijui umenielewa?
Nabisha. Ngojeni sasa nionyeshe kwamba mimi na mimi nilikuwa hapa fundi enzi hizo wakati wa Ujerumani. Weka nyimbo, piga nyimbo.
Baba katika, baba katika, baba katika, katika, baba katika, baba katika,
Sasa acha hiyo, kuna mpya nyingine ambayo inakuwa kama unakisugulia sugulia hivi, sawa? Twende, weka nyimbo, weka nyimbo.
Baba katika, baba katika, baba katika, baba katika, baba katika wewe, katika, baba katika, baba katika, baba katika.
Unakunja kwa hapa.
Hivi mwanaume unanichukuliaje?
Sasa mimi mke wangu nakuchukuliaje jamani? Nakuchukuliaje?
Haujui eh? Una siku ngapi hujarudi nyumbani? Yaani unakuja vilabuni unaanza kazi kujikatisha ovyo, baba mzima mwenye familia yake nyumba. Wewe una akili wewe? Eh? Na ile misukuli yako nyumbani inakula nini?
Wewe.
Hebu niache.
Tunaona imekuwa vita sasa. Imekuwa vita na wewe una misuli kama ya John Cena. Bwata mwenyewe.
Mtoto. Mtoto. Mtoto nakuita mara tatu. Mimi ndiye niliyekutoa kafara mara ya kwanza na nikakupeleka kuzimu. Sasa umerudi duniani. Nakuita tena mara ya pili nikutoe kafara. Natoa sadaka yangu ya damu.
Jambo Kwiza, nimekutoa mwilini mwangu, nataka ukanifanyie kazi yangu. Nataka ukaniletee yule mtoto niliyemtoa kafara ya damu ili kujisafisha mimi.
Mimi ni wewe, mimi ni wewe, wewe ni mimi, wewe ni mimi. Jua tatizo lolote ambalo utakalonipata mimi, lazima litakupata na wewe, lazima litakupata na wewe.
Najua. Fanya hiyo kazi.
Nadhani umenikamata.
Mtoto wa mzimu anarudi kulipa yote.
Mama, hili jambo naona nalimudu. Nataka nilimalize mwenyewe. Kama nilivyolianza, sasa nataka nilimalize.
Wewe. Hivi unaona ni jambo rahisi eh? Nataka nimalize mwenyewe, nataka nimalize mwenyewe. Mimi na mkuu tumeshindwa. Wewe utaweza kulimaliza kweli? Sasa sikiliza. Wewe nini? Wewe. Nini tena wewe? Imekupata nini jamani? Mbona tulikuwa tunaongea vizuri?
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo.
We kaka. Wewe.
We, na. Unakuwa tunapeana pressure. Unakuja taratibu.
Nipe langu.
Sina.
Una ndo manake nini? Nipe langu.
Unasikia sasa? Nikitoka hapa naenda nyumbani kwangu. Namwambia mke wangu anipe na nakuletea.
Wewe usiniambie hivi. Wewe unaniambiaje?
Taratibu utanichania suti.
Taratibu nini? Nipe langu.
Sasa unasikia mama? Mimi nikitoka hapa sawa, naenda tu nyumbani nakuletea hela yako.
Usinizingue.
Mbona unakuwa mbona unanipaga tu nishike huku bwana.
Usinizingue, nipe langu. Ndio nipe langu. Nipe hela.
Niache kwanza nikwambie kitu. Sawa mama? Unajua kuna vitu vingine sawa vinakuwa vinaenda katika mambo ya biology community sense. Sawa mama? Yaani inakuwa kama vile una
Wewe nitakushika wewe, usinifahamu janja unakimbia eh? Haya nitakukamata wewe. Subiri.
Kaka. Samahani kakaangu.
Bila samani.
Kuna kipindi nilikuwa nakuona sana pale nyumbani ukija kumsalimia kakaangu. Lakini kwa sasa kaka hayupo na sijui ameelekea wapi. Sijui unaweza kufahamu mahali alipo.
Kwa kweli sifahamu chochote, lakini iwapo ikitokea nikamwona, basi nitakuja nikwambie, lakini kwa sasa sijui chochote.
Sawa kakaangu.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo Kacheka gizani, akamtoa kafara kwa tamaa ya duniani. Kilichoondoka hakipotea.
Mbona hupo fyatu fyatu kama unafyatua matofali?
Nina hekaheka za kumtafuta kakaangu. Nimemtafuta sana, sijampata hadi leo. Na bora nilivyoonana na wewe, maana wewe unasifika sana hapa kijijini kwa kuwa na taarifa nyingi sana. Vipi, hauna taarifa yoyote kumhusu kakaangu?
Media zangu bado haijazinasa na ni kwa sababu sijaamua, lakini kama nikiliamulia ni swala la sekunde tu, ila kama unavyojua mkono mtupu haulambwi.
Kakaangu, mi naomba tu nifanye kwanza hiyo kazi. Ukipata taarifa yoyote kumuhusu, naomba uniletee pale nyumbani, na kiasi chochote utakachohitaji mimi nitakupatia, usijali kakaangu.
Basi sawa, nitakuletea. Mimi ndiye Yuda Ayo, mzee wa taarifa.
Vipi mwanangu, umefanikiwa?
Hapana mama, sikufanikiwa na sidhani kama nitafanikiwa.
Unajua mwanangu, dunia hii ni pana sana, lakini katika utafutaji hii dunia ni ndogo tu. Ipo siku kakako utamuona.
Sawa mama.
Alafu mwanangu, mumeo alikuja kukufuata urudi nyumbani.
Unasemaje?
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo akacheka gizani.
We nani? Wewe. Baba Ndonga. Okay, anyway. Sasa baba, mimi leo tena nina kashida. Tunajua pale nyumbani kwangu nina familia, na mke na ule jamaa yangu nakaa naye na ule mtoto tena na kenyewe nakalea. Sasa baba, leo nilikuwa na shida, naomba unazime shilingi 3,000. Achana nayo, nimekumbuka. Leo nimejaa kibunda, leo niko fulu mchele, fulu mtiti. Sawa baba? Don't worry.
Subiri bwana. Kuna kitu nimekumbuka. Nikutana na dadake Gama. Aliniulizia kuhusu ndugu yake, lakini nilishindwa kumueleza kwa sababu nilihofia nikimwambia alipo ndugu zake watakuja kumchukua na kumrudisha kule kwenye mateso.
Kumbe wewe ni punguani eh? Kumbe wewe umu kichwani zako fuse hazipo. Unanileteaje mtu nikae naye mimi utaki ndugu zake wajue alipo? Ish. Kuna mambo ya kutumia akili. Kwa bahati mbaya amenifia, nampeleka wapi? Au serikali mimi naiambia nini ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania? Naiambia nini mimi? Kuna vitu vya kutumia akili. Mambo ya community sense for this now community kumingini. Do you think now you wewe huna akili wewe? Zezeta eti. Akia Mungu alai. Yaani ndio maana wewe asinati.
Umenisahau eh?
Visa huko unakokwenda kwa mumeo sio kama ulivyoniambia utaenda kufanya fujo mpigane, hapana. Mazali mwenzio kakufuata, basi ujue bado wewe anakupenda. Yaliyopita si ndwele, mkagange ajani.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya.
Wapi? Wewe, achana na wewe, unanijua sana nyamavu. Mama, shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Akashukuru. Huyu nani? Nani huyu? Nani huyu? Nani mwenye mashavu mashavu nani? Visa. Visa nimemkuta.
Visa hayupo. Alikuwepo sasa hivi hapa, kaondoka kwa mumeo.
Okay. Anyway, I'm sorry. Nilikuja tu kuwasalimia, kuwajulia kahali kidogo.
Kazi kubwa uifanye wewe, alafu yeye aje kumalizia kiulaini tu. Sio kweli. Hata ningekuwa mimi nisingekubali. Hakikisha unapata cheo. Cheo kikae mikononi mwako.
Hata mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Nitahakikisha yule mtoto nitampata mimi na nitampeleka mimi mwenyewe.
Hilo ndio nilikuwa nahitaji kulisikia. Kuwa serious sasa na unachokifanya.
Haya. Mimi nilikuwa naenda hapo dukani nipitia kusalimia.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Nakupenda mwenzio. Forever. For my life. Sawa, nataka tukupendane mimi na wewe. Sawa. Unakupa nyumba, gari, pikipiki, baskeli. Mimi nakuwa Kajoli, wewe unakuwa Sharukani.
Usiku wa siri,
Mbona umeenda? I love you so much. Mwe. Mbosho.
usiku wa siri, damu ikamwagika.
Mke wangu, usiondoke.
Niache. Nimekwambia niache.
Sasa mke wangu unaenda wapi?
Niache.
Sasa my hotpot, my for me now for moyo. Sasa unaenda wapi? Eh?
Nataka kuondoka, niache niondoke.
Usiondoke bwana, mimi bado nakuhitaji mke wangu.
Niache.
Usiondoke. Usiondoke.
Yes! Unaniua. Niache. Nimekwambia niache.
Sasa mke wangu, unataka kwenda wapi?
Nishakwambia naondoka, baki nao malaya zako.
Mama tu ya kukaa tukazungumza, tukasameheana mke wangu, unafanya unaondoka. My hot pot for me now. Ameenda. Kwanza kwenda mtu mwenyewe unitishi. We, mtu mwenyewe umekondeana kama mfupa wa baskeli. Alafu mimi sio mbwa. Mbwa mwenyewe ndio maana unatanga tanga nyamafu. Baba, pole. Vipi na wewe? What is the problem?
Mimi ndiye Yuda Ayo aka Media Uchwara, na nipo hapa kupeleza nyunyunyu na zimenifikia.
Nyinyi za baba yako. Toka. Toka hapo. Toka.
Umekuja tena eh? Oh, shika hii. Hiyo, nenda kanunue kile chakula ambacho unakipenda. Alafu chukua na hii. Utachukua shilingi 1000, utanunua juisi ama soda, hiyo kwa ajili yako. Umo kuna shilingi 1000 tabaki. Sikia, chukua hii. Hili ndio jambo ambalo mimi nataka unisaidie. Katika shilingi 1000 itakayobaki humo, chukua kitu chochote ambacho mtoto anakipenda, iwe juisi ama chakula. Alafu utachukua dawa kidogo utamwekea, igawe nusu kwa nusu. Kama ni juisi, baada ya kuweka dawa hakikisha unatikisa sana, ili asijue kuna nini. Na kama ni chakula, hakikisha unachukua tena hiyo hiyo nusu ya dawa, unaisambaza kwenye kile chakula ili asije akagundua. Unampatia, anakula. Alafu wewe wakati anakula kile chakula, chukua dawa itakayokuwa imebaki, mpulizie pasipo na yeye kujua. Cha mwisho hiki, ukikamilisha hilo jambo lako, Usimbebe ukamleta hapa nyumbani. Mchukue kampeleke sehemu salama kabisa, alafu njoo uniite. Ukifanya vizuri, nitahakikisha pale kwenye zile chips na kuwekea bili, utakuwa unakula kila siku. Ngoja mimi nikaendelea na mifugo yangu.
Mtoto wa mzimu anarudi kulipa yote.
Binyanza, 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 Binyanza. Kwanza samahani sana kwa yote nitakayozungumza hapa. Niko pale na kusubiri kwa muda mrefu sana. Nia na madhumuni. Unajua wakati sasa unapita, muda unaenda. Kuhusu matambiko, sina mtu yote namtegemea zaidi ya wewe Binyanza. Nakuomba tufanye matambiko tafadhali, tafadhali, niko chini ya miguu yako Binyanza. Binyanza, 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 Binyanza.
Zajakaya konono wawinze owinza winza jaka. Leo ni mambo ya kusupluizi. We mtoto. Mtoto. My children for me now. Mtoto yuko wapi? Ayupo kivipi? Akati wewe nimekuacha hapa kama mlinzi. Umwangalie mtoto. Na nilijua tu walivyokuwa wanamnyemelea mnyemelea mpaka wamemuiba. Jamani binadamu. Na wewe umekaa hapo unajizungusha zungusha, umejikalisha kalisha hapo, mwisho wa siku na wenyewe watakuiba. Aya, ingia ndani huko wasije kwa kuiba na wewe.
Kwa nini umeniita tena? Kwa nini umeniita tena?
Bado sijakamilisha azma yangu.
Nimepoteza nguvu nyingi, nimepoteza nguvu nyingi sana. Kwa sasa siwezi kufanya chochote, siwezi kufanya chochote kile mpaka nipate chakula, mpaka nipate chakula.
Sina cha kukupa. Labda ukajitafutie. Na ukipata hakikisha unanikamilishia. Ni ahadi. Vipi na mbio za mwenge?
He, wewe pili kumbe una habari?
Habari gani?
Yaani nasikia huko barabarani kuna bonge la ajali.
Ajali?
Na kuna mtu kagongwa na inavyosemekana anatokea mtaa huu.
Jamani zi ajali hapana. Hebu tuende kwanza huko.
Shida nini sasa wewe? Yaani wewe shida yako ndio hiyo. Yaani rafiki yangu wewe unataka muda wote kula. Mbona kazi zangu mimi unifanyii?
Tumeongea vizuri hapa bwana. Nakupa hii dawa, kamwekea yule mtoto, kisha uje umlete kwangu mimi. Mtoto huleti, mtoto masuala. Na mimi pia ninapokuwa natoa, nakuwa pia nachoka. Lengo langu ninapokutuma kazi unitimizie ili bali niweze kukupatia. Ona sasa unapokosa oda na nitaka nikuwekee kwa chips kule. Mtoto yuko wapi? Nani mimi? Umenipa mtoto mimi? Ah, wewe lini? Yaani ni mimi kama jinsi nilivyo, kofia, ndevu, umenipa mtoto? Sawa. Ni mimi? Sawa. Nimewaita hapa, nahitaji kujua kati yenu nyinyi wawili nani amemchukua mtoto?
Mtoto tena? Sio mimi.
Nimeuliza hivyo kwa maana, kwa sababu kwenye kikundi changu mimi kuna watu hawa au ndio wanaweza kujibadilisha, na watu wenyewe ndio nyinyi. Nataka mniambie nani kati yenu ana mtoto?
Aka, ndo kwanza hizo taarifa nazipata hapo. Sihusiki kabisa na taarifa za mtoto.
Mimi sijui.
Huyo mtu yeye alijibadilisha kuwa mimi na akaenda kukutana na yule mlemavu, kisha akamchukua mtoto. Nimeuliza kuhitaji jibu. Nadhani wenyewe mnajua adhabu gani huwa inamkuta msaliti. Sasa ni bora mtu ajitaje tu mapema. Nani anamiliki mtoto?
Mimi hapana.
Mkuu, mimi sijui.
Kama hamjui, ondokeni.
Mkuu, kwani alijibadilisha akawa kama wewe?
Nimesema kama hamjui ondokeni. Mama Kiduchu, hebu wewe nifuate. Sasa unajua nimekuita huko kwa sababu gani? Mama Kiduchu, nimekuita hapa kwa sababu unajua wewe nakuamini sana. Lakini yule Pili mimi simwamini hata kidogo. Sasa kuna jambo nahitaji unisaidie. Nataka uende ukamchunguze Pili. Na kama ukigundua kwamba mtoto yupo mle ndani kwake, hakikisha unakuja kuniambia. Nataka nikamfuate mimi mwenyewe. Sijui umenielewa hapo?
Sawa mkuu.
Nakuamini ujue. Usiniangushe.
Mkuu, tumefanya mangapi mimi na wewe? Mbona ni mengi tu. Ondoa wasiwasi. Usiwe na shaka.
Sawa. Unaweza ukaenda, hebu ufanye haraka sija kashtuka kama tunamteta.
Sawa.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila, Mama wa kambo akacheka gizani.
Kusudio langu mimi ni kuja kuchukua vyombo tu na si hicho kilichomo ndani yake. Haya, kwa nini hujala?
Ni Nyanza, sijisikii kula, sijisikii, sina amani. Nitakuwa na raha gani na jambo langu bado halijawa? Nyanza, mpaka hapa nilipofikia natamani hata nife, nife kabisa kuliko nikukaa katika dunia hii. Naomba nife.
Haya, potelea mbali.
Umepata ulichokitaka. Mtoto yuko wapi?
Mtoto nimemkosa, mtoto nimemkosa. Nimemtafuta katika ulimwengu wangu wote, sikufanikiwa kumpata, sikufanikiwa kumpata.
Unasema nini? Hivi uko serious na unachokiongea? Yaani fanya chochote kinachowezekana umlete mtoto hapa. Uwezi kurudi mwilini mwangu bila kuwa na mtoto. Vipi, kwema huko? Kuna usalama?
Usalama upo lakini hakuna. Kiza kinene kinakuja. Majanga yanakaribia. Pili.
Abe.
Kwa nini mkaidi sana?
Unamaanisha nini mkuu?
Nilikwambia ni vipi kuhusu swala la mtoto? Kwa nini mnaingilia majukumu ambayo sio ya kwenu? Alafu ulichokifanya tayari nishakiona. Umetoa kafara, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Upuuzi wako uliofanya uwe mwanzo na mwisho kabla ya kukuta makubwa zaidi. Na kuanzia leo hii kaa mbali na swala la mtoto. Na kuanzia leo hii wewe haupo miongoni mwa vijana wangu. Kaa nje na hili swala.
Sawa mkuu.
Vipi mkuu, kuna nini?
Kwa nini umefanya kitu ambacho sikukwambia ufanye? Na kwa nini umerudia jambo ambalo nilikuonya?
Hapana,
Unataka kusema nini? Hujamtuma mtu wewe?
sijamtuma mtu. Hapana mkuu.
Na huyu nani? Nilikuonya. Ugua pole.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo akacheka gizani.
Hizo dawa zitakufaa. Ugonjwa wako ulipofikia hizo zinakutosha kabisa. Kwa hiyo hakikisha unatumia kidogo kidogo.
Asante.
Pili, unajua mimi sikuamini kabisa wewe. Na hiyo mambo yako ajabu uliyofanya hapa kati ndio umenifanya nikutoe kabisa kwenye sababu ya kichwa changu. Lakini tambua kwamba nakupenda na nahitaji kuendelea kuwa na wewe, lakini badilika kwanza. Kama utarudia tena ujinga wako, itakayokukuta itakuwa ni zaidi ya hilo. Kuwa makini.
Mkuu, vipi unaendelea?
Nenda kamwangalie mwenyewe.
Unaendeleaje? Jamani, pole sana. Hizi dawa nilizokuletea mkuu, inabidi uzitumie. Sawa? Zitumie vizuri kwa uhakika ili uweze kupata unafuu, sawa?
Sawa.
Kuna jambo nataka nikwambie, maana nimeshindwa kuvumilia. Nimeona kwamba nisipokuambia itakuwa shida sana, labda na unaweza ukanipa ushauri, kwa sababu nimeficha muda mrefu sana. Unajua mtoto nimemchukua mimi, yupo nyumbani kwangu. Sasa nashindwa nifanyeje kumwambia mkuu, mpaka ninaogopa. Naanzaje?
Mama, nakushauri umrudishe mtoto naye, maana mkuu unamjua, akijua kwamba mtoto na wewe alichonifanya mimi kwako itakuwa mara tatu yake.
Naanzaje sasa?
Peleke tu mama, maana mimi namjua mkuu, akija kujua, si unaona mimi alichonifanya mpaka leo siko sawa. Mpeleke mama mtoto, nakushauri.
Ngoma nzito.
Ni kweli jambo lako lina umuhimu, lakini nikuulize tu, hivi kweli uko tayari kufa?
Ndio, niko tayari kufa, niko tayari kabisa.
Kwa nini?
Bora yeye kuliko ni mimi. Kama unavyoona sasa mimi ni mzee, na umuhimu gani mimi katika dunia? Bora nife. Sioni raha katika dunia, sioni, sioni. Niko tayari kufa, niko tayari, niko tayari Binyanza.
Haya, twende tukajiandae.
Eh?
Twende.
Mkuu, nakusalimia au umejua ninachotaka kukwambia? Nimepita hapo kwa mzee Msisili, nimemkuta, na sio kumkuta tu, nimemkuta amerudi na mganga. Mganga. Na muda sio mrefu tambiko linaenda kufanyika.